Ya maseneta wamemkashifu Moses Kuria kwa jumbe zake za hivi karibuni kuhusiana na vikao vya kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maseneta hao walimkosoa kiongozi huyo kwa kile walichotaja kuwa ni jaribio la kuingilia kati utendakazi wa seneti katika jukumu lake katika kuamua hatma ya Kawira Mwangaza.
Hii leo maseneta walisitisha kwa muda kikao cha seneti kilichokusudiwa kujadili hatima ya gavana Kawira Mwangaza, wakitaka waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kubanduliwa kwa sababu ya ujumbe aliochapisha mtandaoni hapo jana. Kulingana na maseneta hao, matamshi ya Kuria yalilenga kuingilia utendakazi wa bunge la seneti katika uamuzi wa hatima ya Kawira Mwangaza.
Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us and make a sober decision that is in the interest of the Constitution and the people of Kenya.
Kuria alijipata matani baada ya jumbe alizochapisha usiku wa kuamkia leo, ambapo alichapisha orodha ya maseneta 13 ambao anaamini wanatumika vibaya katika mchakato wa kumbandua gavana wa Meru. Katika ujumbe mwingine, Kuria anasema kuwa sababu zinazotolewa kumbandua gavana Kawira hazikuwa thabiti.
In fact, Mr. Speaker, I now agree with members of this House who have brought censure motion before to discuss the conduct of this particular minister, because at every given opportunity, he has done nothing other than embarrass the appointing authority. In fact, it is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker.
Maseneta hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot na mwenzake kiongozi wa wachache Stewart Madzayo walitoa malalamishi yao wakisema kwamba jumbe za Moses Kuria zinalenga kuvuruga utendakazi wa bunge la seneti. Walimtaja Kuria kuwa aibu kwa serikali ya Kenya Kwanza na kwa Rais William Ruto. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa upande wake ameitaka bunge la seneti kuchukua hatua kali, akisema si mara ya kwanza kwa jaribio kama hili, akitoa mfano kwa tukio la Kuria kukashifu vyombo vya habari awali mwaka huu.
First, he came for the media. And when I brought a motion of censure for the media, some of you are saying, oh, Sifuna is in the habit of attacking this government. Now he has come for the Senate. Do something. Do something about this national shame, because it will continue unabated. That is who Moses Kuria is. I thank you, Mr. Speaker.
So, honorable senators, if you feel indeed that the behavior of the CS is unbecoming, then invoke the relevant standing orders.
Katika kikao cha hapo jana, spika wa seneti Amos Kingi alitoa onyo kwa waziri Kuria kuhusiana na jumbe alizochapisha hapo awali kuhusiana na vikao vya kujadili hatima ya Kawira Mwangaza, akimtaka Kuria kusita kutoa maoni zaidi kuhusiana na suala hilo. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.